Mashauri zaidi ya 200 yametolewa uamuzi na Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu yenye makao makuu yake hapa jijini Arusha, ikihusisha mataifa mbalimbali ya bara la Afrika. Hii ni kulingana na rais wa mahakama hii, Jaji Imani Aboud, ambapo ameeleza hayo wakati wa ufunguzi wa mwaka mpya wa mahakama kwa kipindi cha mwaka 2023, ufunguzi ambao umefanywa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isidori Mpango. Dr. Mpango ameitaka Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu kuendeleza majadiliano na nchi za Kiafrika ili kuongeza wigo wa mataifa hayo kuruhusu wanachama wake kupeleka mashauri kwenye mahakama hiyo.
My dear sister, the incumbent president of the court, Her Ladyship Judge Imani Aboud, to continue her efforts to engage member states to discuss the challenges that affect the implementation of the court's mandate. I firmly believe that it is through dialogue between the court and member states that the intended objectives of the court can be realized. I wish to reaffirm that Tanzania remains committed to the mandate, objectives of the African Union, and the implementation of Agenda 2063. We are committed to build strong African institutions, including the African Court.
Jaji Imani Aboud ameongeza kwamba wanaendelea majadiliano na mataifa mengine ili kuongeza upana wa kiutendaji wa mahakama hiyo, huku pia akibainisha kwamba nchi wanachama katika ngazi za kitaifa zina jukumu la kulinda haki za binadamu kwa kuwa Mahakama ya Afrika haiwezi kuchukua jukumu hilo la ndani.
Tunasema tunaomba mahakama za nchi tukitoa maamuzi katika jambo swala fulani linalohusu uvunjaji wa haki za binadamu na haki za watu, basi walichukua, kwa sababu hii ni mahakama yao na walianzisha kwa madhumuni hayo, na hiyo iwe isambae kote katika nchi za Afrika. Katika kama ni swala limeshatolewa maamuzi Tanzania wakaona kwamba huu ndio msimamo, basi Zimbabwe, basi Ghana, wote waone kwamba okay, kuna msimamo huu katika uvunjaji wa haki za binadamu na sisi tuweze kutumia maamuzi hayo katika maamuzi yetu. Ni kweli inawezekana maamuzi ya hapa yanashawishi tu, ni ya ushawishi, lakini ukisoma sasa nchi zote zimeamua kuridhia mkataba ulioanzisha mahakama hii kwa hiari kwamba sisi tunaridhia. Basi kama mmeridhia, yale yanaamuliwa na mahakama yenu ambayo mnaitolea pesa wenyewe iendeshe, wanatuajiri sisi. Kwa hiyo tukitoa yale maamuzi, tunategemea nchi hizo hizo ambao wameanzisha hii mahakama watashawishi mahakama zao waone kwamba zinaweza zikasaidia katika kuweka misingi inayofanana ya haki za binadamu kwa nchi ya Afrika.
Kati ya nchi 55 za Afrika ni nchi 33 zilizoridhia itifaki ya kuanzishwa kwa mahakama hiyo, ambapo nchi 8 tu zimetoa tamko la kuwaruhusu wananchi wake na taasisi za kiraia kupeleka mashauri hayo moja kwa moja katika mahakama hiyo. Kutoka hapa katika Mahakama ya Haki za Binadamu na Watu yenye makao makuu yake hapa jijini Arusha, jina langu ni Profit Manga na hii ni Wasafi News.